Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, lakini usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mimi ni Shehani Mzaina. Habari Leo kwenye ukurasa wake wa mbele lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania yafunguka utalii baharini, meli tatu kumwaga watalii 400 wiki hii, boti ya wananchi kuanza wiki ijayo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali yaungwa mkono watoto shule za bweni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Maandalizi ujenzi wa bomba la mafuta yashika kasi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumanne ya leo ni mpango tuwekeze kwa watu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Chadema yasitisha kuwahoji kina Mdee, habari katika ukurasa wa 4. Binti afariki akiombewa kwa mchungaji, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Ummy atoa jibu upatikanaji wa dawa vituoni, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi yenye habari iliyopewa kipaumbele ni marufuku shule za bweni kwa watoto, kicheko maumivu, wakati serikali ikitoa waraka wa kuzuia watoto wadogo kukaa bweni. Wadau wamekuwa na mtazamo tofauti, huku wengine wakipongeza hatua hiyo. Watoto wakosa mapenzi kwa wazazi, jamaa zao watajwa kuchangia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika siku ya wanawake 600 kushiriki jukwaa la Citizen Rising Woman, habari katika ukurasa wa 5. Samia kumfutia kesi Lema gumzo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Siri ruzuku Chadema kina Mdee waachwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. TPL ngoma nzito, rushwa zatajwa kuvuruga uchaguzi, habari katika ukurasa wa 3. MCL yawasilisha kusudio la rufaa dhidi ya Mchechu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, kesi ya kina Mdee, mawakili wa Chadema wabadili gia angani, waamua kuachana na maswali ya dodoso dhidi ya Halima Mdee, Matiko Bulaya, mtifuano mkali, kesi hiyo kuanza kesho kutwa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia azidi kufanya kweli utalii, habari katika ukurasa wa 4. Watendaji TANROADS TARURA wamchefua RC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Marufuku watoto wadogo kulala shule za bweni, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Chongolo aiomba serikali kupandisha sekondari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wizara kukanusha taarifa kushindwa kulipa deni, habari katika ukurasa wa 2. Papa atoa wito wa kusitishwa kwa safari za vifo, habari katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika bodaboda wamvaa Lema sasa wampa siku 7, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu yenye habari iliyopewa kipaumbele ni marufuku bweni watoto chini ya darasa la 5, muziki na video gari la shule, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Lema awasilisha ombi maalum kwa Samia, waliobambikiwa kesi Chadema kulamba ruzuku bilioni 3, habari katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mlo chanzo tatizo unene ukondefu Dar es Salaam, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika daktari bingwa asema wapenda ngono wanakufa mapema zaidi, habari katika ukurasa wa 17 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo limeandika Fei Toto Yanga Sports Club kukaa meza moja, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Serikali yasitisha utaratibu wa bweni ni kwa wanafunzi kuanzia shule ya awali hadi darasa la 4. Wasomi wafunguka wasema utalinda maadili, washauri utaratibu utumike hadi darasa la 7. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mpango anika juhudi za uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 3. Chongolo wakerwa wahujumu miundombinu maji Manyara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wasomi wataja mambo matano yanayompandisha Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa 3. UVCCM yajivunia miaka miwili ya Rais Dr. Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Uhuru limeandika msako mkali viwanda vya uzalishaji mifuko ya plastiki. Habari katika ukurasa wa 4. Mjumbe wa bodi Chadema kuitwa kesi ya kina Mdee. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mesira paza sauti, mazingira ni uhai, kampeni maalum ya miaka mitano 2022 hadi 2027 kuelimisha na kuhamasisha umma juu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira nchini. Inahusu mikakati kuhusu urejeshaji wa ardhi oevu, uendeshaji wa misitu na uhimilivu wa madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, hali ya sasa ya uharibifu wa misitu, uharibifu wa ardhi oevu na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yanatisha. Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ya mwaka 2022 kuhusiana na usimamizi na utunzaji wa ardhi oevu nchini ni baraa kubwa, yabainisha kuwa hakuna mawasiliano na uratibu mahususi baina ya Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Mazingira, Wizara ya TAMISEMI NEMC kwenye uratibu wa utunzaji wa ardhi oevu. Waziri Mchengerwa asema wizara yake na ofisi ya makamu wa rais wapo katika hatua za mwisho kuja na mkakati maalum kuhusu kampeni ya upandaji miti nchini. Inatisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mtapigwa kama ngoma, Robertinho Mgunda wajilipua. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi ya mabingwa Simba Sports Club versus Vipers, mchezo utapigwa leo Jumanne saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Fei Toto ajipeleka Yanga Sports Club, mwanasheria wake afunguka ishu yote. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Yanga versus Real Bamako, mchezo utapigwa hapo kesho. Lakini pia gazeti hili limeandika Okra mechi 7 tu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. CAF waielewa mipasi ya Sure Boy, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dakika za mwisho za Mobi, habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika hisia zangu na Edo Kumwembe. UEFA leo Jumanne ni Chelsea versus Dortmund, mchezo unapigwa saa 5 kamili, huku gazeti Mwanaspoti likipambwa na hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma. Sehemu ya 44 inapatikana kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukia gazeti Sport Extra Jumanne leo, habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Fei Toto hajamaliza, atinga TFF kuvunja mkataba Yanga, Simba Sports Club yaimaliza Vipers mapema, yaani mbinu za wapinzani wao waapa kucheza robo fainali, chama firi wabebeshwa mabomu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mbinu tatu kuwamaliza Bamako da Ten Hag, hii ni aibu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Sport Extra Jumanne leo. Lakini pia gazeti hili likipambwa na top 4 ligi kuu bara, Yanga katika nafasi ya kwanza na alama 62, Simba katika nafasi ya pili na alama 54, Azam katika nafasi ya tatu na alama 47, Singida Big Stars katika nafasi ya nne na alama 47. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele.
Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.